Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii ni Zainab Online TV. Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Comment yako ni ya muhimu sana hapo chini. Mfuko wa mawasiliano kwa wote leo siku ya Jumanne ya tarehe 15 ya mwaka 2022 wamefanya semina kwa kuwashirikisha viongozi wa vyombo vya habari hususan redio, pamoja na kuzungumza na wanahabari mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuelimishana na ili kuweza kuhakikisha redio pamoja na posta zinafanya kazi kwa uzuri zaidi na kuwafikia wananchi. Akizungumza na wanahabari, afisa sheria mwandamizi kutoka katika shirika la mfuko la mawasiliano kwa wote, Bwana Fredi Kandonga, ameendelea kuwataka wamiliki wa vyombo vya habari ambazo ni redio kuweza kuhakikisha redio zao zinawafikia hadi wananchi wa vijijini ili kuweza kuweka usawa katika masuala mazima ya mawasiliano.
Kwa watoa huduma za mawasiliano na wadau wengine, kwa lengo la watoa huduma kwanza kabisa kufahamu mfuko wa mawasiliano, kufahamu kazi ambazo zinafanywa na mfuko wa mawasiliano, lakini pia kwa wakati huo huo kutoa mrejesho kwa watoa huduma kwa ajili ya kazi ambazo zimefanywa na mfuko kwa mwaka husika au kwa kipindi husika. Kwa hiyo pia tunapata nafasi hii kupata maoni kutoka kwa watoa huduma kwamba ni namna gani tunaweza kushirikiana nao, ni namna gani tunaweza kuboresha kazi zetu, ni namna gani wanatuona, ili mwisho wa siku kazi hii ya kutoa huduma za mawasiliano kwa Watanzania iweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaona kwamba watoa huduma ambao kimsingi ndio ambao wanatoa hizi huduma ni watu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania popote pale walipo na ni kweli kwa wakati wa mbalimbali na kipindi mbalimbali tumekuwa tukijenga minara, na katika kipindi cha nyuma minara mingi iliyokuwa inajengwa ilikuwa ni minara ya simu ambayo tumeijenga karibia kila wilaya zilizoko Tanzania na kwa katika kata nyingi, na mpaka sasa hivi tuna kata takriban 1000 za mawasiliano ya simu ambayo iko kwenye mpango, 700 zimeshakamilika na 300 iko katika hatua mbalimbali. Lakini sasa hivi tumeenda hatua ya mbele zaidi kwamba sasa tutakuwa tunajenga pia minara ya kurushia matangazo ya redio, na tunafanya hii kazi kwa kushirikiana na halmashauri ambazo halmashauri zitawajibika kuainisha maeneo ambayo kimsingi yana huduma hafifu za mawasiliano ya redio au hamna kabisa, na baada ya kuainisha, mfuko wa mawasiliano kwa wote utatoa ruzuku kwa ajili ya ujenzi wa minara katika maeneo yaliyoainishwa na halmashauri. Na baada ya hapo watoa huduma watakuwa na nafasi ya kwenda kupangisha au kuweka vyombo vyao vya kurushia matangazo katika minara hiyo. Na tuna imani kabisa kwamba minara hii itasaidia, itawapunguzia watoa huduma gharama ya kujenga minara, na mwisho wa siku huduma za mawasiliano ya redio na TV yataweza kufika maeneo mengi nchini Tanzania kama toka kwa washirika mbalimbali. Ni sahihi kabisa kwamba katika mwaka huu wa fedha kuna minara takribani 150 ambayo itajengwa katika maeneo mbalimbali nchini chini ya ufadhili huu wa Benki ya Dunia. Lakini hii minara inatarajiwa kukamilika kwa mujibu wa mkataba baada ya kusaini, kwa sababu hatua zinazofanyika kwanza ni kubainisha maeneo ambayo yameshabainika ni maeneo gani yatajengwa. Baada ya hapo watu wa huduma wanaainishwa ni mtu wa huduma gani ambaye ataenda kutoa huduma za mawasiliano katika maeneo hayo, tunaingia naye mkataba, na mtu wa huduma anawajibika kukamilisha mnara miezi 9 baada ya kusaini mkataba wa mawasiliano. Na katika sasa hivi tuko katika hatua za manunuzi kwa ajili ya kuwapata watu wa huduma, na baada ya hapo, baada ya kusaini tu miezi 9, tunategemea pengine mpaka mwishoni mwa mwaka huu pengine minara hii itakuwa imeshawaka.
Ni mikoa ipi ya kanda ya Ziwa itakwenda kunufaika na usimamizi wa UCSAF katika upande wa mawasiliano?
Ni mikoa yote.
Kwa upande wa
Na yes, na mpaka sasa hivi karibia mikoa yote katika maeneo yote minara inajengwa ya huduma za simu, lakini kuna minara ambayo inajengwa kwa ajili ya huduma za mawasiliano ya redio. Kwa hiyo ni mikoa yote ni mfaidika katika minara ambayo imeshakamilika, lakini pia katika minara ambayo inaendelea. Na mahususi kabisa kwa upande wa redio, wilaya ya Kyerwa kwenye mwaka huu wa fedha itapata ufadhili kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa redio.
Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili twende sambamba zaidi. Hii hapa ni Zainab Online TV na mimi ni Hudi Hudi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.